Kufuatia kwa agizo lililotolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA Machi 19 mwaka huu 2020 linaloagiza madereva wote bajaji, madereva pikipiki pamoja na taksi kuhakikisha abiria wao wanasafisha mikono yao kwa hand sanitizer kabla ya kupanda vyombo vya usafiri husika. Sasa siku ya leo niko hapa katika eneo la Sinza Mori ili kuangalia utekelezaji wa agizo hilo, lakini vile vile kuzungumza na madereva wa bajaji, pikipiki pamoja na abiria wanatekeleza vipi na kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya corona.
Utekelezaji ni kwamba tumesikia serikali kwa ajili ya janga hili la corona, na sisi tumechukua tahadhari kama unavyoona wateja wetu wanapokuja hapa wananawa mikono, na sisi wenyewe tunapokuwa tunaendesha vyombo vya moto tunatoka tukienda turudi tunanawa mikono. Kwa hiyo muda mwingi tunafanya hivyo, tunanawa mikono. Tahadhari ni kwamba tusigusane gusane. Kama unakuwa umetoka eneo kama hili, umeshanawa mikono yako, umekwenda huko na hutaki kugusana na mtu mwingine tena. Lakini kwa sababu wakati mwingine tunapokezana kuendesha hizi bajaji, anaweza kaendesha mtu mwingine, baadaye unakuja unaendesha wewe pengine. Kwa hiyo tunakuwa tunaambiana kwamba lazima tunawe mikono mara kwa mara kwa sababu tunapokezana steering.
Kwa kujikinga na huo ugonjwa kuhusu boda nani abiria wetu wanaopanda hapa. Mara nyingi hakuna tuseme kwamba kikubwa zaidi ya kuvaa zile vitu kama gloves, kuvaa nani na kuvaa vile maski ambao vinauzwa, japo vinauzwa kwa bei ghali sana, unaambiwa mpaka 7,000 huko.
Bi Maria ni mkazi wa eneo la Sinza na mara nyingi hufanya safari zake za kila siku kwa kutumia usafiri wa bajaji, na hapa anaeleza tahadhari ambayo yeye huchukua wakati akiwa katika vyombo hivyo vya usafiri.
Kabla sijapanda kwenye gari, kwanza nimejikinga kwa maski, afu natembea na sanitizer yangu ambayo nimepunguzia kwenye chupa ndogo kama hivi. Kwa hiyo ninapopanda kwenye chombo cha usafiri lazima ninyunyize kama hivi, hapo najipaka.
Upatikanaji wa vifaa vya kujikingia dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona hususan vitakasa imekuwa ni changamoto kubwa miongoni mwa madereva hao, na hapa wanabainisha kuhusiana na ugumu huo. Pia wanatoa wito kwa serikali kuhakikisha vitakasa hivyo vinapatikana kwa bei iliyo rafiki.
Kuhusu swala zima la utekelezaji, kiongozi, kwanza naitwa Musa, wamezoea kuniita Maromboso. Kuhusu swala zima la utekelezaji, sijui niseme, yani bado sijaelewa mazingira yenyewe yanaendaje, unajua? Sababu ni vifaa vyenyewe jinsi ya upatikanaji vinavyokuwa, au sio? Mimi naweza kujikinga mimi, lakini kwa abiria naweza kuwa ni tatizo.
Na ugumu ambao upo katika hilo kupatikana hivyo vitu bado vigumu sana. Ni kwanza inatakiwa yani kwanza sehemu ambayo pa kuvipata hivyo vitu, boda boda wengi hapa hatuvijui wapi tunapata hivyo vitu. Kuvaa vile maski ambao vinauzwa, japo vinauzwa kwa bei ghali sana, unaambiwa mpaka 7,000 huko, tunanunua hivyo hivyo. Japo sasa hapa tunavaa hiyo gloves, tunaambiwa maski, unaambiwa uvae masaa 4 sijui, sisi tunavaa hata siku 3 4 5. Tunavivaa tu. Then kuhusu abiria wengine unakuta naye ameelimika na gloves zake kavaa na maski. Kuna wengine ambao wala sasa hawajavaa wale.
Mpaka sasa nchini Tanzania takriban visa 12 vya maambukizi ya virusi vya korona vimeripotiwa, huku mamlaka husika zikiwataka Watanzania wote kuishi kwa tahadhari kubwa, ikiwa ni pamoja na kupaka dawa za kuua virusi mikononi na kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima. Agre Kasanga, Mlimani TV, Elimu Kwanza.